Naweza nikasema tumebakiwa na siku chache kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dhumuni la Dar es Salaam Young Africans kutamatisha mechi yao na Waarabu wakiwa away, yani wakiwa ugenini katika dimba la kule mitaa ya Algeria. By the way, itakuwa ni mechi moja nzito kwelikweli, lakini pia uwanja ule vilivyo Dar es Salaam Young Africans wanaofahamu. Ikumbukwe tulitamatisha msimu uliopita, msimu 2022 2023 katika kombe la shirikisho ambapo Dar es Salaam Young Africans kimsingi walimchapa USM Alger, lakini pia katika swala zima la kanuni wenyewe USM Alger walipata kombe hilo. Sasa kumbuka kesho ni tarehe 24 ya mwezi wa tatu wa mwezi wa 11 mwaka 2023 ambapo watacheza mpira katika uwanja wa dimba la huko mitaa ya nikizungumzia Algeria. By the way, ni CR Belouizdad wakimkaribisha Dar es Salaam Young Africans. Taarifa kwa umma na nimenifikia hapa studioni, huenda Stephane Aziz Ki lakini pia Aucho wakaukosa mchezo huo katika dimba la mitaa hiyo kwa sababu wapo wanatumikia timu zao za taifa, pengine wataukosa ulaa. Lakini pia ni taarifa ambayo Ali Shabani Kamwe amethibitisha kwa umma kusema kwamba huenda vijana hao wakaukosa mchezo huo ambapo utakutanisha wababe wawili, nikizungumza CR Belouizdad ya kule nchini Algeria, lakini pia Young Africans ya kule nchini hapa Tanzania. Sasa ndivyo ambavyo huenda akaukosa, au ni stories hapa na pale, lakini pia kama watachelewa kurudi basi wataukosa. So inaweza kusemekana kwamba leo wakatua mapema kabisa kwa ajili ya kujiandaa, kujiweka fresh kabisa, au wataanzia bench, mimi sijui. Pia ni kuelekea katika swala zima la mechi za taifa kufuzu AFCON, I mean kufuzu kombe la dunia 2026. By the way, ni habari ambayo ni mbaya kweli kweli. Stephane Aziz Ki pia Aucho kukosa ni swala zito kweli kweli. Na check comment yako chini, pengine umeumizwaje, nami nitaweza kupitia maoni yako.